Sina shaka hujambo na karibu popote pale ulipo. Kama kawaida tunakutana uwanjani, nazungumzia kwenye anga la kimichezo hapa nyumbani Tanzania, kunako taarifa mbalimbali zilizochukua nafasi kunako medani za kimataifa, lakini pia kunako medani za kitaifa. Lakini kubwa zaidi tunaanzia hapa nyumbani kunako taarifa ambazo zimeweza kuchukua nafasi, na ikumbukwe Simba wameweza kupata ushindi wa goli 3-2, ambako kumekuwa na malalamiko ya hapa na pale kuhusiana na goli la tatu lilofungwa na Meddie Kagere likiwa na ukakasi, likidaiwa kwamba lilikuwa ama alikuwa offside, ikiwa ni baada ama kabla ya kutolewa kwa pass, na baada ya hapo ni kwamba kumekuwa na malalamiko ya hapa na pale, lakini mwamuzi wa mchezo huo mwanamama aliamua kwamba waende kati kwenda kuhakikisha kwamba shughuli ni 3-2, Simba wakiibuka na kuendelea kujikita kileleni wakiwa na alama 44 kibindoni baada ya kucheza michezo 17 ya Ligi Kuu Tanzania Bara na mengine mbalimbali. Haya na mengine mengi, ungana nami moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Langu jina mimi naitwa Kevin Novati na nakuletea uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa ndani kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali. Kama umekitazama vizuri kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kama hujakitazama, hebu ngoja nikukumbushe kidogo, inaweza ikakupa mwanga kidogo kuhusiana na huko ambako nimedhamiria kwenda kwa siku hii ya leo. Lakini kwenye taarifa hii moja kwa moja, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho mwalimu Sven van Broek ndiye alikisimamia, golini alianza Beno Kakolanya, Shomari Kapombe beki, Mohamed Hussein, Erasto Edward Nyoni, Pascal ZG Wawa, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga HD, Sharaf Eldin Shiboub, Meddie Kagere, Ibrahim Ajib na Francis Nyambura Kahata. Bench alikuwepo Ali Salim, Gadiel Michael, Tairone Santos, Gerson Fraga, Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco pamoja na Rashid Juma. Moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana tena kwa mara nyingine hii leo ni kuhusiana na kutokuonekana hata eneo la bench kwa golikipa Aish Salum Manula ambaye ni golikipa nambari 1 kwa mujibu wa mashabiki, lakini pia kwa siku kadhaa zilizopita akiwa ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa na msaada zaidi katika kikosi hicho kwa siku za hivi karibuni, lakini kwa hapa anaonekana kama asiye tena na msaada kwa upande wa Simba Sports Club ambao kwa sasa ni mwalimu ameamua kumtumia moja kwa moja goalkeeper David Beno Kakolanya ambaye kwa kiasi kikubwa ameonyesha uwezo mkubwa kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya, lakini bado kumekuwepo pia na kupoteza ama kufungwa kwenye michezo kadhaa mbalimbali. Kama umeangalia michezo ambayo amesimama langoni, namzungumzia David Kakolanya, ikiwa ni baada pia kuweza kusimamia michezo kadhaa chini mwalimu Sven van Broek, lakini bado pia kumekuwepo na mwendelezo wa kile ambacho kimefanyika, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo ilikuwa ni vyepesi kuweza kufungwa katika mchezo. Mchezo wa Namungo ameweza kufungwa magoli mawili ama aliruhusu magoli mawili langoni mwake, lakini pia kwenye mchezo dhidi ambao aliruhusu goli moja, mchezo dhidi ya Lions aliruhusu goli moja, mchezo dhidi ya Mwadui akaruhusu goli moja. Kwa hiyo karibia idadi kubwa ya michezo ambayo amefanikiwa kuweza kuisimamia, aliweza kuruhusu bao kunako michezo hiyo yote ambayo ilikuwepo. Ni moja kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa zaidi, pia ni kuhusiana na bao alilolifunga Hassan Dilunga HD. Ni moja kati ya bao bora kabisa ambalo limezungumzwa, lakini pia bao lilofungwa kwa la pili kwa upande wa Namungo ni miongoni mwa bao bora zaidi jingine ambalo limerudisha mchezoni na kuweza kufanya mchezo kuwa mtamu na mzuri, kitu ambacho kimesababisha pia pambano hilo kumalizika vizuri. Lakini gumzo limeibuka, yu wapi Aish Salum Manula, ambaye Aish Manula ni kama anatukumbusha kuhusiana na Maus Barbosa yule wa Brazil mwaka 1950 mbele ya watu 199,884 siku ile ya Julai 13 mwaka 1950, fainali la kombe la dunia kwenye ardhi ya watu wanaoliishi na kulihusudu soka nchini, Mfalme Pepe pale Brazil, Julai ile 13 miaka 70 iliyopita ndani ya dimba la Estadio Maracana Mkapa ya Brazil, ambako watu kutoka pembe zote za Brazil wapo Rio de Janeiro pale Brazil dhidi ya Uruguay, ambako ilikuwa ni goalkeeper shujaa wa Imbwa sana muda wote, kipenzi cha watu Mark Borbas, ambako Borbas alikuwa ni kaka wa Barbosa aliyeleta kilio, simanzi na majonzi kwa Brazil. Alifanya kosa la kijinga sana, Brazil wakalala 2-1. Ndio hapo ambako Marekani wakaja na msemo wa there is no permanent enemy, no permanent friend, but there is only permanent interest. Hakuna rafiki wala adui wa kudumu, bali maslahi ya kudumu. Barbosa aligeuka kuwa adui wa taifa la Brazil. Lau nafsi lau kama Aishi Salum Manula angejua vizuri hadithi hii leo kabla ya jana, angejifunza kitu. Namuona kama Aishi Manula anaanza kupewa tiba kama ya Barbosa. Bench kama vile hakuwa wa kufanya vitu vikubwa, mikausho kama vile hajulikani tena. Aishi Salum Manula ni kipa mkubwa, lakini alifanya kosa japo kwangu sio kosa kubwa sana kisoka, na dhidi ya Young Africans ambako Aisha aliondoka na furaha ya wanasimba pale Taifa, lile bao la Balama Mapinduzi kabebeshwa yeye, ule uzembe wa bao la Banka kutokana na Zimbwe kubeba yeye. Lakini nani wa kugeuka nyuma na kutazama makubwa aliyoyafanya nyanda huyu, moto wa kuotea mbali, Mwembe Haki Ulanga aliishia Chicago pale Kilombero. Nani wa kufikiria ile sanaa ya yale goalkeeper ambao art of goalkeeping, moja kati ya makipa bora mno ambao nilishawahi kushuhudia ni pamoja na Aishi Salum Manula. Nilishawahi kuzungumza siku moja wakati tukijadili masuala mawili matatu na wenzangu kijiweni, wakati tukinywa gahawa kidogo, nikawaambia ni miongoni mwa magolikipa wazuri, na ilikuwa ni wakati ambao mwalimu alikuwa ni mwalimu wa makocha wa timu ya taifa Tanzania alipomwacha na kuacha na kumuita Metacha Mnata, mimi nilidoubt kidogo, licha ya kumwachia mwalimu aendelee kufanya maamuzi yake, lakini bado nilikuwa kwenye wasiwasi mkubwa kuhusiana na kuachwa kwa Aishi Salum Manula. Ni kweli kwamba makosa hutokea na dabi imekuwa ikiondoka na wengi kweli kweli, imeondoka na Mzamiru Yasini Selembe, lakini pia imeondoka na Aishi Salum Manula. Leo hii si kitu, si chochote kama goli alilofungwa dhidi ya Young Africans, naye Beno Kakolanya kafungwa dhidi ya Namungo Football Club, tena kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam pale pale. Kilichotofautiana ni lango lilikuwa ni kaskazini, hili likageuka likawa ni upande mwingine ambao Namungo alifanikiwa kufunga bao la mithili ile ile ya Balama Mapinduzi na kutukumbusha kile ambacho kilifanyika Taifa. Upatapo ujumbe huu, mwana Simba yoyote ama ambaye unafahamu michezo, rejesha roho nyuma, sahau kuhusu dabi ya Kariakoo, rejesha moyo nyuma wa Aishi Salum Manula, hapaswi kubeba mzigo kama wa Moka Barbosa. Rejesha moyo nyuma. Pia tazama kwa kiasi kikubwa kuhusiana na yale makubwa aliyoweza kuyafanya kunako klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia moja kati ya vitu vinavyonipa wasiwasi mkubwa kuhusiana na soka la Bongo ni kwamba rejesha moyo nyuma kuhusiana na Aishi Salum Manula ambaye nyuma mpe nafasi nyingine tena ya kumtazama na kurudia clip zake kwenye klabu bingwa barani Afrika hapa nyumbani Tanzania. Aliokoa mashuti mangapi ambayo huenda yaliwasaidia na kuweza kuwapa msaada mkubwa Simba Sports Club kunako klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia tazama nyuma upatapo nafasi, nilalapo bado naota, bado nawaza kuhusu Homeboy Aishi Salum Manula, ambako kuhusiana na Beno Kakolanya, sisemi kwamba Beno hafai kukaa golini, simaanishi Beno akae bench, ila wapeni muda sawa, hata FA hata Mapinduzi, tafadhali hili linawezekana likamwokoa pia Aishi Salum Manula. Lakini Aishi Salum Manula ananikumbusha story ya Iker Casillas, ambako pale Real Madrid alikuwa shujaa wa kuimbwa, ambako aliondoka kwa dharau sana. Aish ananikumbusha Juma K Juma, walimkataa ila sasa akarejea. Ndio maisha ya soka yalivyo. Salum Manula Aish, kumbuka dhahabu safi huoshwa kwa moto. Kwa hiyo hili linaweza likampa nguvu zaidi ya kuona ni kwa namna gani ya kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuwa miongoni mwa wachezaji muhimu licha ya kuendelea kuchukuliwa kawaida. Ndivyo ndivyo nikasema kwa sasa, ambako mwalimu Sylvain kama amempuuzia kabisa, ambako nimeshuhudia takriban michezo miwili mitatu mfululizo akiwa hayupo hata bench.
Kwa kwamba katika wachezaji wa akiba amekuwa akitumika Salim Juma, lakini golini akisimama kwenye mlingoti akisimama Beno David Kakolanya ambaye ni usajili uliofanyika chini ya mwalimu Padre Osams ambaye naye hayupo nchini kwa sasa, akimsaidia Mbelgiji mwenzake kama alifahamu kwamba atatua ndugu yake hapa kuja kiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na ndivyo ambavyo vimekuwa. Sven Lodewijk van Broek ni miongoni mwa makocha ambao wamekuja nchini kwa muda mchache, lakini pia wamekutana na changamoto kadhaa za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kupoteza fainali ya Kombe la Mapinduzi. Lakini licha ya hivyo ni kwamba bado ameendelea kumaintain kwenye matokeo mazuri ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kuendelea kuwafurahisha wana Simba, na ameendelea kuwa na matokeo ambayo kwa hakika ni matokeo mazuri, kwa maana kwamba ameendelea kuwa pale kileleni na ana alama 44 baada ya kuweza kushinda mchezo dhidi ya Namungo, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu tangu kupanda kwenye Ligi Kuu msimu huu wa 2019 na 20 kwa Namungo, ambako ni klabu mpya kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia imekuwa ikipambana sana kunako ligi daraja la kwanza. Kwa kiasi kikubwa ishakutana na Simba kwenye mchezo wa kirafiki na walitoa sare, na hii leo tena tunashuhudia kwamba tungekuwa tunazungumza mengine, lakini kwa mchezo uliopita hiyo jana ambao ulianza saa 1 za usiku kuna dimba la Taifa, huenda tungekuwa tunazungumza sare ya tatu ya Simba kama isingelikuwa ni mpira aliocheza Meddie Kagere, huku ukiwa na utata wa kutosha. Lakini pia naamini kuna somo la kujifunza kwa marefari ama waamuzi wetu na wengine mbalimbali. Nasoma baadhi ya maoni ya watu kuhusiana na Manula, ambako huyu anaitwa Maita Ngomela anasema we jamaa unajua mpaka unakera bana we. Huyu anaitwa Betson Mwakenja anasema tunamvuta Jangwani. Huyu ni upande wa Young Africans. Anaitwa Feruz anasema kweli kabisa, dhahabu ili iwe safi huoshwa na moto. Jikaze mdogo wangu wa Salum Manula, siku zote utabaki kuwa Tanzania 1 kutoka kwangu. Lakini huyu anaitwa Latino 23 kutoka hapa, yeye anaacha maoni yake anasema kumbe anatokea Morogoro, basi sawa sawa. Huyu anaitwa Muli Meda anasema nimemix sana Aish Salum, nimemisi sana Aish Salum Manula na matokeo mengine ambayo tumekuwa tukiyapata. Kuna muda unatamani kumuona, kuna muda unatamani kumuona Beno Kakolanya, kama inakuja kama inarudi hivi. Huyu jamaa yeye unajua Kiswahili cha siku hizi kinachoandikwa mitandaoni cha tofauti kweli kweli kwenye mitandao hii. Jamaa ameandika na nimemisi kama nimemix hivi, ameweka X na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo una nafasi pia kuweza kuacha maoni yako ama niandikie ujumbe wako kuhusiana na hili, na baada ya hapo mimi nitayasoma kutokana na kile ambacho utakuwa umekichangia. Unadhani Aish Salum Manula anapaswa ama anastahili adhabu anayoipitia kwa upande wa Simba Sports Club, ama kuna nini ambacho kinastahili kufanyika kwa Manula, goalkeeper ambaye alishia kutajwa kuwa Tanzania 1 baada ya Juma K Juma? Mimi naitwa Kevin Novatech, kesho na subscribe, baada hapo bonyeza alama ya kengele, tengeneze familia kubwa sana ya Dream Online TV ili kufika mbali.